Kwa hivyo mnyambuliko wa vitenzi au kunyambua, wakati unanyambua unarefusha kitenzi, unarefusha kile kitenzi kutoa maana kuna tofauti, yani unakirefusha kutoa maana tofauti. Na unarefusha vipi? Ina maana kuwa unaongezea viambishi baada ya mzizi ili kutoa maana tofauti. Kwa hivyo wakati wote unarefusha, si tumesema baada ya nini? Baada ya mzizi, si ndio? Kwa hivyo utapata kuwa vitenzi vyote viko katika hali ya kutenda. Kutenda. Vitenzi vyote utapata viko katika hali ya kutenda. Vyote. Na hapo ukiangalia katika hali ya kutenda, mzizi si ni huu? Tend. Si unaona ni huu? Tend. Utapata wakati wote mzizi ni huo. Utapata kauli ambazo tutasoma zote zitakuwa na hii tend zote. Lakini kati ya mzizi huu na kiishio a kutakuwa na maneno pale katikati. Yale maneno ndio utakuwa unapachika kwenye neno kuligeuza. Unaelewa? Yale maneno yatakuwa katikati ya huu mzizi tend na kiishio a. Kutakuwa na maneno pale katikati, si ndio? Yale maneno ndio yatakusaidia katika kunyambua katika kauli tofauti. Kwa hivyo vitenzi vyote viko katika kauli ya kutenda. Na ni kutenda ni katika hali ya kawaida, ndio hali ya kawaida. Kwa hivyo vitenzi vyote viko katika kauli hiyo. Na ili uweke katika kauli ya kutenda unaongezea tu ile a peke yake. Hapa kwa viambishi unaongezea tu a peke yake. Ndio maana unasema pika, lima. Kwa hivyo hapa vitenzi vyote. Pili, kuna kutendea. Andika hapo kuna kutendea. Kutendea huwa na maana ya kwa niaba ya. Yaani unatenda badala ya mtu mwingine. Unatenda badala ya mtu mwingine. Ndio kwa niaba ya mtu mwingine. Kutendea. Na hapa kutendea, si tumesema kama ni kutendea hapa tumesema unaondoa nini? Tend na kiishio. Si unaona? Nini imebaki hapa? E. Kwa hivyo kiambishi ambacho unaongeza ni e. Unaongeza hicho wakati mwingine unaongeza pia i, le au li. Viambishi hivi vyote unaweza kuongeza. Na mfano katika kauli hii ya kutendea, mifano ni kama pikia, limia. Kisha tatu, kuna kauli ya kutendwa. Kauli ya kutendwa. Tumesema nini? Unaondoa mzizi nini? Tend. Na ile wa, si ndio? Tumeona wa imebaki pale kati na ile a, wa, si ndio? Kwa hivyo kiambishi wa ndicho kinatumiwa pale. Pia utapata baadhi ya viambishi ambavyo vitaongezewa ni liu au leu, pia huongezewa. Kwa hivyo kauli hii ya kutendwa, kauli hii ya kutendwa huwa na maana ya kuathiriwa na jambo. Unaathiriwa, athiriwa. Unaathiriwa. Unaathiriwa na jambo moja kwa moja, unaathiriwa. Na mfano hapa ni chekwa. Si unaathirika ukichekwa? Ukichekwa. Angalia tumeongeza ile wa. Umechekwa. Umelindwa. Umeathirika kwa sababu umelindwa. Unalindwa hapa na nani? Na bawabu. Si ndio? Twende nne. Nne, kuna kauli ya kutendewa. Kauli ya kutendewa. Hapa katika kauli ya kutendewa ndio tupate vile viambishi unaongezea.
Tunaondoa mzizi tend na kishio a, si umebaki na iu? Ndio hapa unatumia iu kiambishi eu, iu. Unatumia pia leu au liu. Kwa hivyo kauli hii ya kutendewa huwa na maana ya kitendo kinatendwa kwa niaba ya mtu asiyetenda. Kunatenda pia kwa niaba ya mtu asiyelengwa, unatenda tenda kwa niaba. Mfano wa maneno katika kauli ya kutendewa ni unapewa, pia unatobolewa, tobolewa, na mlango unatobolewa. Kisha tano, kuna kauli ya kutendeana, kauli ya kutendeana. Na kauli hii unaondoa mzizi tend na unaondoa kishio as, umebaki eana. Kwa hivyo pale unaongezea viambishi hivyo eana au pia iana au liana. Kwa hivyo hapa kutendeana ina maana ya mnatendeana kwa niaba. Nyinyi wote mnatendeana kwa niaba, mnatendeana kwa niaba. Badala yako kutenda natenda, na wewe badala yako kutenda mtu yule wa kwanza anatenda. Kwa hivyo mfano wa maneno katika kauli ya kutendeana ni limiana. Naenda kwenyu na kusaidia kulima, na wewe unafanya nini? Na wewe unakuja kwetu, si ndio? Unanisaidia kulima, limiana. Chezeana, chezeana. Kama wewe ulikuwa unapaswa kucheza, naingia kwa niaba yako, na wewe wakati mwingine unaingia kwa niaba yangu. Pia kuna hesabiana. Sita, kuna kauli ya kutendana. Kauli ya kutendana. Kwa hivyo hapa ni kuwa ni vitendo kuathiriana, ni vitendo kuathiriana, vitendo kuathiriana, vitendo vinaathiriana. Yaani ni pale wahusika pia wanaelekezana. Tu kutendana. Wanaelekezana, wanaelekezana. Wahusika, andika hapo. Wahusika, yaani wale ambao wahusika, wale watu wanahusika pale wanaelekezana. Kwa hivyo kwa sababu ni kutendana, unaondoa mzizi tend na ile a, unabaki na an, si ndio? Kwa hivyo kiambishi ambacho unaweka pale peke yake ni an, ndicho kinatumika pale peke yake. Mfano wa kutendana ni walipigana, si ndio? Walipigana, pigana. Pia kuna peana, peana. Saba, kuna kauli ya kutendesha. Sasa si umejua vile mtu anafanya na unapata viambishi. Kutendesha, unaondoa mzizi tend na kishio au unapata nini? Esh. Kwa hivyo unaweza kutumia esh, ish. Hapa ni nyingi sana, hata unaweza kutumia as is.
Katika kauli hii ya kutendesha. Na hapa kutendesha, kutendesha ni unalazimisha kitu kutendeka, unalazimisha kitu kutendeka. Unalazimisha kitu kutendeka, unalazimisha kutendeka. Kwa hivyo unakosesha mtu, unamkosesha. Pia pale unamlegeza, legeza. Kisha kuna kauli ya kutendeshwa. Kuna kauli ya kutendeshwa. 8. Kutendeshwa. Angalia, unaondoa mzizi tendo, unabaki na pale esh. Esh. Kwa hivyo kiambisha hapo ni eshu. Kumbuka ina wa au ish. Na hapa ni kuwezesha, unawezesha mtu, unawezesha. Unawezesha mtu kutenda kitendo, unawezesha. Unawezesha mtu kutenda kitendo. Kwa mfano, chezeshwa, chezeshwa, unamchezesha. Watu huchezesha mtoto, si ndio? Unamchezesha, chezeshwa. Chimbishwa, unalazimisha chimbishwa. Kisha kuna kauli ya kutendeshea. Kuna kauli ya kutendeshea. Na angalia, unaondoa tend na a, unabaki na eshe. Kauli ya kutendeshea ni kutendesha watu wengine, unatendesha watu wengine. Tendesha wengine, unatendesha wengine. Na ukiwatendesha kama ni kule kutendeshea, chezeshea, kwa mfano chezeshea. 10, kuna kutendeshewa. Kutendeshewa. Sasa nataka kabla ya kesho, kwa sababu kengele imepigwa, si huko kwingine utakamilisha. Ujaze huko kwingine, ujaze katika kauli ya kutendeshewa, hiyo ndio kazi nakupa. Kutendesheka, kutendesheka pia. Uende pia katika kutendesheana. Kutendesheana. Kutendesheka, nimekwambia kutendesheana. Uandike pia kutendeka na ujaze jedwali ya mwisho kutendua. Si ni sawa?